Okay, asanteni sana kwa viewers wangu ambao wananifuatilia kwenye mtandao. Nasema ni asante sana. Pole kwa kupotea, nilikuwa na shughuli za hapa na pale za msiba, lakini kadri ya uwezo wa Mungu tunafuata jinsi Biblia ilituambia, ilituuliza kwamba ni neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana. Ukitafakari unapata kweli hakuna, sababu kuishi ambayo tunaishi, we are living with the grace of God. So ningependa tu kuwahimiza kwamba tu siku ya leo sina maneno mengi, ile kuwahimiza tu mmefikia wapi na uhusiano wenyu na Mungu. You still connected with the anointing of God. You still connected with the anointing of Jesus. Ukikaa chini ujitafakari, uangalie nyuma na mbele katika njia za wokovu wako, uko sawa? Unajua juzi tulikuwa tuna discuss na my friend kwa matanga huko, nikamwambia hata shetani anapatiana pesa hata mali, lakini ya muda tu, unajienjoy tu ya muda tu, lakini huwezi jienjoy ile kujienjoy eti uko ni ile baraka za Mungu. Ile chenye shetani amekupatia ni kile cha wasiwasi. Ukikitumia unakitumia katika ile njia ya uoga, wasiwasi. Ukiwa kwa nyumba you are not comfortable. Yaani kile cha shetani pia, ukitaka kujua mahali ya shetani sana sana ndani imejaa madeni. Wewe umeishi ukikopa tu madeni, unakopa madeni ukifanya vitu zako unaendelea, lakini hakuna siku utakaa na amani. Sasa kidogo unashtuka tu, ndio hao wanakuja, ndio hao wanakuja, ndio hao wanakuja. Lakini unapoweka uhusiano wako na Mungu wa karibu na upendo wako na Mungu kila wakati na kila dakika, Mungu atakufungulia njia, utapata zile fedha zenye utajienjoy. Ukikaa chini, umekaa kama Moses hivi, nikiwa ndani ya Amani TV, mla chake hana hivi, unakunywa maji yako kwa glass pole pole, ukiwa hauna wasiwasi yoyote. Lakini unapokimbilia maisha, inafika mahali hadi unaacha mambo ya Mungu, unataka kuangalia hizi vitu zako kwa haraka haraka. Siwaambie Mungu hiyo mali ambayo uko nayo, hata kama ni shetani alikupatia, aigeuze sasa aifanye kuwa yake, na ukaanza kutembea katika njia za wokovu. Shetani alikusupport akakusaidia akakupata ukapata hiyo mali ya ujanja, ukapata hiyo mali ya madeni, ya ukora. So, jambo gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kitabu cha Mwanzo 18 kuanzia 14. Siwaambie Mungu ako na uwezo wa kubadilisha hiyo mali sasa akaanza kuisimamia kama yake, uone venye utasonga kwenye kiwango kingine. Na nilijaribu kuambia siku moja, tuko na baadhi ya watu, hata rafiki yake mwenye hata hana uko na yeye, it's just a friend, rafiki yake hata mwenye hana uko na yeye, unanisikiliza tu mzuri, lakini akifanya jambo unapata huyo jamaa anasikia vibaya, hataki, na ni rafiki tu. Akiona amenunua ka kitu, huyo rafiki yake anasikia ako na ile chuki ingine, ile roho ingine ya ushetani ndani ilimwandama, na ikakuja ikamshika na ikamshika na ikamkamata, ikamweka mpaka kwa marafiki zake, hata jirani mwenye anaishi na yeye huku Nairobi. Ni jirani tu amjui, lakini anapoona jirani akinunua kitu fulani hataki, akiona jirani anaishi maisha mazuri hataki, na ni jirani tu. Na sasa je, hebu niambie, kama anaonea rafiki yake chuki na wivu anapofanya kitu, anapoendelea, je, ndugu yake na sister yake, brother yake wakifanya, atakuwa na amani? Huyo hata kuwaua ni rahisi. My brothers and sisters, tutembee katika njia za wokovu. Tutembee katika njia za wokovu. Kitu wanga inarudisha mtu nyuma ni wivu, kutosamehe, roho mbaya. Hautakii wenzako mazuri, wewe mwenyewe unajitakia tu.
My brother and sister, hakuna mali utaenda, utakuwa nazo tu kwa haraka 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 haraka, tena zinaisha. Anza kujitafakari tangu uzaliwe, wakati ambapo ulimaliza shule, ni mangapi umefanya yakirudi nyuma, ni mangapi umefanya yakirudi nyuma, na ujiulize before ufungue hii kazi ingine, before ununue hizi vitu ambavyo uko nazo, ulijiita kwa mkutano ukajiuliza ni nini kilifanyaka kile kingine kikirudi nyuma. Utapata jibu, na ukipata jibu, deal with that weaknesses, deal na huo udhaifu, na Mungu ataweza kukubariki. Lakini kama uko tu pale, hautaki hata kuona rafiki yako mwenye hata si damu yako, it's just a friend, hautaki kuona akikaa na wenzake. Kuna mtu mwingine hata hataki kuona ukiwa na marafiki, ni rafiki yako, lakini hataki kuona ukiwa na rafiki mwingine, sababu anajua hao marafiki wengine watakuchanua kwa zile njia ambao uwanga anakudanganya nazo. Amejifanya kuwa rafiki yako wa karibu, mnatembea naye katika njia za wokovu, lakini yeye ndiye anakunyonya, yeye ndiye anakuangamiza na zile madawa za kwao. Lakini ukiwa ndani ya wokovu, Mungu anakutetea. Wanajaribu kukupiga lakini hawakuwezi. Hata akikataa kukusupport, Mungu atakutumia ule wa kusupport, wa kusimama na wewe. My friend, mimi kitu nimekuja siku ya leo kuwahimiza kwamba do you still connected with the anointing of God? Bado unatembea katika njia za Mungu? Na ukiwa ndani katika njia za Mungu, umeshakaa chini ujiite kwa mkutano, uko sawa? Mambo ni magumu nani? Sasa huyo rafiki yako mwenye una so mtu ulize bwana. Alafu kitu naweza wahimiza tu ya kwamba my viewers all over the world, kitu naweza wahimiza, omba Mungu as the time you pray. Ukiamka usiku saa 9 kuomba, omba Mungu akupatie neema ya kuona mbele. Omba Mungu akupatie neema ya kuona senge mtu anakuja kwako, kujifanya na rafiki yako wa karibu. Omba Mungu akupatie neema ya kujua yeye ni nani. Who is this coming? Ukifika tu mahali penye Mungu amekupatia neema ya kuona hii barabara si mzuri, hii barabara ni mzuri, hii mienendo si mzuri, hii mienendo ni mzuri, utakuwa umeenda. Sababu siku hizi marafiki ndio hata sasa wake sasa hata ndugu yako, sister yako, watu wa ukoo wako, siku hizi marafiki ndio wanatuangamiza, wanataka kuturudisha nyuma. Anataka kuona tu ukienda kwake kumuomba, anataka tu kuona ukienda kwake kukopa, lakini akiona hata umenunua glass unapeleka kwa nyumba, hataki. Na mimi nimeona, na ukishajua kitu kama hiyo, jifanye kuwa mjinga. Ukijifanya kuwa mjinga utaishi, lakini si ile mjinga ya deep sana. So tutembee katika njia za wokovu, Mungu atatusaidia. Tutembee katika njia za Mungu, Mungu atatusaidia na wokovu utaendelea mbele. Msiache mambo ya Mungu. My brothers and sisters, tafuta njia za Mungu. Mambo ni magumu, ni nyakati za mwisho. Ambia Mungu akupatie neema ya kuona pale mbele. Ambia Mungu akuhurumie. Ambia Mungu akusaidie. Ambia Mungu akae na wewe kila wakati, kila dakika. Ukiwa kwa gari una travel, sometimes nyamaza, nyamaza tu dakika 2, ongea na Mungu. Ambia tu Mungu, unaona venye hii gari inatembea ni kwa neema yako. Umekaa kwa nyumba unakunywa chai, sasa unameza maji, ambia Mungu, Mungu, unajua hii kumeza tu maji yenye nimemeza hii ni wewe ndio umetenda. Umeamka usiku, umelala, usiku umefika ukalala, ukajisahau, umefungua macho asubuhi, ambia mtu Mungu, kwani mimi nimekuwa wapi usiku? Bado niko penye nilikuwa nimelala, ni neema. Ambia tu Mungu asante. Umekaa kwa watu mnapiga sherehe, shtuka, sikia sauti ya Mungu, anza kucommunicate na yeye. Ambia Mungu, kwani niko hapa tunapiga sherehe? Unajua Mungu, hao watu kucheza hivi ni neema yako. Mwambie tu asante.
Kila wakati, kila dakika, chukua time yako ya kushukuru Mungu. Shukuru tu Mungu, mwambie tu asanti. Mwambie tu asanti Mungu. I am here because of you. Kuna mitego imekuja, wewe ukapenya. Usipenye na unyamaze tu. No. Take your time to thank God. Ambia tu Mungu asante. Hatujui kushukuru Mungu wewe. Ako katu kidogo kenye uko nako. Ako kakazi kadogo tu kenye unadharau wako. Shukuru Mungu. Siku moja, one day, Mungu atakuja kukutumia malaika hapo ndani, hautaamini ni wewe. Utadhani umeenda kwa Illuminati. Utaanza kukuongelea. Na kumbe Mungu ndiye amefanya tu kwa miujiza. Mungu atakuinua kwenye kiwango kingine chenye hautaijiamini hata wewe mwenyewe. Unajua saa ingine nakaanga chini, naanza kujiuliza maswali, nasema sikujua haya. Lakini kwa neema ya Mungu ndio inafanya. Na nasema kama angekuwa Mungu saa hii, katika zile njia ambazo nilikuwa natembea ndani za ulevi, ningekuwa wapi saa hii? Kama angekuwa si Mungu, katika ile umalaya yangu saa hii ningekuwa wapi? Kama si Mungu, zile wakati nilikuwa natembea usiku saa 9, saa 7 kule nyumbani, ningekuwa wapi saa hii? Nikasema kwamba Mungu yuko. Wanga najiita kama najiuliza maswali, saa ingine nakaa chini, napata mpaka najipata machozi imetoka. Naambia tu Mungu asante. So hiyo neema wanga nashukuru Mungu. Na kila dakika, kila saa nikiomba, lazima nikumbuke kuambia Mungu asante. Hata nikiwa mgonjwa, mimi naambianga tu Mungu asante. Na naambia Mungu nisaidie. I need your support, Lord. So nakwambia wewe penye uko hapo, wewe ambaye unanitazama, naongea na wewe. Naongea na wewe mwenye unanitazama. Hizo changamoto ambazo unapitia hizo, hiyo mateso ambayo unapitia, umeishi kuchekelewa tu. Wamekuzungumuza mpaka hata umeshindwa utaenda wapi. Hata wengine wamekutoroka. Wengine wamekutoroka tu. Umekuwa maskini mpaka hata ukipita kwa mtu umeoga lakini una feel tu ni kama unawanukia. Oh my God. Nimekuja kukuambia kwamba Mungu anakupenda. Kama ungali mzima, usikate tamaa. Hiyo mawazo yenye uko nayo mbaya, labda ya kujiua, ya kukunywa dawa, hata ya kutoroka kuenda mbali, hapana. Siku yako ni leo. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Wewe ambaye unanitazama, umekaa chini ukajiuliza, kwani nilikosea nini Mungu? Hakuna kitu ambayo ulikosea Mungu. Chukua tu Biblia, soma tu. Sababu ninafanya nakuambia hivi, nakumbukanga umbali ambayo Mungu alinitoa. Wewe ambaye umedharauliwa kwa area yenu, wewe ambaye watu wamekukataa, umeishi ndani ya umaskini, umeishi ndani ya umalaya, umeishi ndani ya ulevi. Ulevi si yako, ulisukumiwa tu. Umalaya hata si wako, umesukumiwa tu. Magonjwa ambayo unaishi ndani si yako. Haya magonjwa ni ya kusukumiwa tu. Nimekuja kukwambia kwamba hicho kitu ambayo unafikiria kufanya kibaya, usikifanye. Mungu yuko. Mungu ako na wewe na Mungu anakukumbuka. Wewe ambaye umeishi tu ndani ya madeni tu, umeishi tu kulia tu, mambo yamekuwa magumu. Nimekuja kukuambia usikate tamaa. Najua it's so painful sometimes. It's so painful. Umezaliwa peke yako, pressure imekula wazazi wako, kansa imekula wazazi wako. Oh my God. Magonjwa za mwili zimewakula, umeng'ang'ana, umeuza kila kitu kwa boma, lakini bado. Ambia tu Mungu, sina pengine pa kwenda, na wewe ndio mtetezi wangu. Kila penye unapita, unapopita mahali wanasema kale kakuomba ndo kale kanakuja, kale kamadeni ndo kale kanakuja. Imefika wengine pale pengine umekopa mpaka wakikuona ukiingia kwa boma yao wana.